Mmoja kati ya wadada maarufu sana hapa nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la CarryMastory anamiliki moja kati ya peji kubwa sana ya udaku au peji kubwa ya umbea huko kwenye ukurasa wa Instagram. Watu wanasema kwamba ni moja kati ya wadada ambao ni waanzilishi wa hii kazi ya umbea, au sio? Na of course page yake ukiangalia ina zaidi ya followers milioni 1.2. Yaani yeye ndo mtu wa kwanza, ukiachilia mbali wale wambea wote ambao unawajua wewe, yeye ndo anaongoza kwa followers kwenye page yake ya Instagram, au sio? Kwa hiyo akina Juma Lokole, akina Jema Udaku, akina Kubwa la Insta, yani hao wote hawafati au hawafui dafu kwa CarryMastory. Kwa hiyo ni mdada ambaye anajua vitu vingi sana kuhusiana na mastaa kwa sababu yupo kwenye game kwa muda mrefu, au sio? Ndio maana nikakwambia kwamba ni moja kati ya waanzilishi wa umbea. Sasa leo kafanyiwa interview bwana na kituo kimoja cha habari na ameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvijui kuhusiana na Harmonize, Konde Boy, lakini pia vitu vingi ambavyo hatuvijui mpaka leo kuhusiana na record label ya WCB. Swali dogo ambalo ameweza kuulizwa na ameweza kufunguka vitu vingi tulivyokuwa hatuvijui ni kwamba mwenendo wa Harmonize kipindi yupo katika record label ya WCB na sasa hivi, CarryMastory anaviongeleaje? Yaani anaongeleaje huo mwenendo kipindi yupo katika record label ya WCB na sasa hivi kajitoa katika record label ya WCB? CarryMastory kitu ambacho ameweza kufunguka ni kwamba yeye kama mdaku, yeye kama mbea ambaye anajua vitu vingi sana kuhusiana na mastaa, ameweza kusema kwamba Harmonize kujitoa katika record label ya WCB si maamuzi yake yeye kama yeye, bali yale maamuzi yaliweza kutolewa na mpenzi wake au mke wake Sara, au sio? Anasema mke wake kwa sababu ameshafunga ndoa. Akasema kwamba Sara ni mwanadada ambaye ana pesa nyingi sana ukilinganisha na pesa ambazo anazo Harmonize. Yaani maisha ya Sara ni hata robo Harmonize ingii, au sio? Kwa hiyo Harmonize kwa Sara yani ni vitu viwili tofauti kabisa kimaisha na kipesa. Umaarufu wote ambao Harmonize anao, pesa ambazo tunamuona nazo Harmonize kwa Sara wa CarryMastory anasema kwamba haingii hata robo. At the same time ndo huyo huyo mpenzi wake au mke wake. Kwa hiyo Sara, inavyosemekana ni kwamba CarryMastory anatujuza kwamba Sara ndo aliyetoa hiyo habari ya kwamba Harmonize ajitoe katika record label ya WCB. Na baada ya kumpa huo ushauri Harmonize hakuwa na kipingamizi kwa sababu ni moja kati ya mwanamke ambaye anamweka mjini, au sio? Manake ni kwamba Harmonize anamtegemea Sara kwa kila kitu, na ndio maana kuna story ambazo zilikuwa zinavuma kwamba kipindi hata Harmonize yupo katika record label ya WCB, kuna kipindi ambapo Harmonize alikuwa anaenda kushoot video za nyimbo zake tofauti tofauti na kipindi hata management haijatoa pesa, au sio? Kwa hiyo management inakuja kutoa pesa, tayari Harmonize kashafanya kazi. Watu wakawa wanasema kwamba Harmonize bwana anajiongeza, Harmonize anafanya nini? Kumbe pesa alikuwa anatoa Sara, au sio? Ya pesa anatoa Sara. Endapo labda ratiba ya Harmonize kupewa pesa kutoka kwenye management haijafika, basi Sara anatoa pesa, Harmonize anaingia location, anaenda kushoot video, analeta kwenye management, inasubiria tu kutolewa. Sasa unaona. Kwa hiyo Harmonize kwa namna moja au nyingine kimziki amesaidiwa sana na Sara. Kwa hiyo alipoambiwa kwamba bwana wewe, sioni sababu ya wewe kuendelea kukaa hapo katika record label ya WCB wakati tayari mimi nipo, najiweza, naweza kukuhudumia, naweza kukupa pesa za kwenda kushoot, naweza nikakupa pesa za kwenda kufanya nini, kwa nini uendelee kuwa hapo? Kwa hiyo Harmonize akaona sio kesi, sio mbaya, akajitoa katika record label hiyo, au sio? Na wanadai kwamba Sara ni moja kati ya watu ambao walikuwa pia wamewekeza pesa nyingi sana kwenye Zoom Production, au sio? Kwenye ile kampuni ya Zoom Production ambayo hapo awali ilikuwa inasemekana kwamba ipo chini ya uangalizi wa Harmonize, lakini kwa sasa hivi Harmonize kashajitoa. Na kitu kikubwa ambacho CarryMastory ametujuza ni kwamba Harmonize yeye amejitoa katika ile Zoom Production. Si kwamba yeye ndo kajitoa, lakini mke wake ndo alikuwa amewekeza pale pesa na ameamua kujitoa kwa sababu ya lile deni ambalo alikuwa anadaiwa na record label WCB, ile milioni 500 ile. Wanasema kwamba pale kwenye Zoom Production kuna makamera ya bei kubwa sana.
Kuna vitu vingi vya gharama kubwa. Kwa hiyo kujitoa kwa Harmonize ni kwamba kuna pesa nyingi ambayo kaiacha pale. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba ile Zoom Production imesaidia kulipa deni ambalo alikuwa anadaiwa Harmonize kwenye record label WCB. Na ndio maana sasa baada ya kujitoa Harmonize kwenye ile Zoom Production ikabadilishwa jina ikiitwa Zoom Extra, au sio? Ikiitwa Zoom Extra. Ndio maana watu wakawa wanajiuliza kwamba mbona Zoom Production imebadilishiwa jina? Hiyo hapo hivi ni kwa sababu Harmonize alijitoa na akasema kwamba pesa zote ambazo alikuwa ameziwekeza pale basi WCB ndio ichukue. Lakini CarryMastory anaendelea kwa kutujuza kwamba Harmonize bado anadaiwa pesa ambayo ni milioni 300, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba ile Zoom Production kiasi cha pesa ambacho alikuwa amekiwekeza pale Sara ni zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo milioni 500 zote wamezichukua WCB. Inavyosemekana ni kwamba kumbe deni ambalo Harmonize alikuwa anadaiwa si milioni 500 bali ni milioni 800. Kwa hiyo ile Zoom Production imetoa milioni 500 ambapo WCB imeweza kuchukua hizo milioni 500, alafu Harmonize anabaki anadaiwa milioni 300. Akaulizwa kwamba Sara kama Sara hawezi kulipa hiyo milioni 300, akasema Sara anaweza, sema tu labda hajataka, hajaamua, au sio? Na kitu kikubwa ambacho pia ameweza kuongelea ni kwamba mziki wa Harmonize unaendelea kushuka kwa sababu ya yeye hataki kujiweka karibu na wale watu ambao ni supporters, au sio? Na wale watu ambao watamsupport wenye peji kubwa za kwenye ukurasa wa Instagram ambao anaweza akakaa nao karibu wakapushi mziki wake ukafika mbali zaidi. Akatolea mfano kwamba Diamond Platnumz kipindi kile bado hajatoka, hajawa mkubwa kivile. Inasemekana ni kwamba alikuwa anawanunulia mpaka vocha watu ili mradi tu wapushi mziki wake, au sio? Yani anawashika vizuri, anawanunulia wengine mpaka simu ili mradi tu wapushe mziki wake. Yeye Harmonize anasimama yeye kama yeye, ni kitu ambacho hawezi kufikisha mbali mziki wake. CarryMastory ndo aliweza kusema hivyo, lakini pia akuweza kusema kwamba sasa hivi industry imechange, au sio? Ya kitu kikubwa ambacho pia msanii anatakiwa kuwa nacho ni management ambayo ni kali, management ambayo ni bora. Lakini sasa management ya Harmonize bwana, kwa namna moja au nyingine haipo sawa, kwa sababu ni tatizo ambalo linaonekana kuongelewa na kuzungumziwa na watu wengi sana kwamba management ya Harmonize ni kama vile imepoa hivi, au sio? Yani haina ile shamla shamla, haina ile hamsha hamsha. Management ya Harmonize ni management ambayo ipo kimya sana, ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye industry, au sio? Ya, akasema kwamba ukiangalia kwa mfano WCB wenyewe wakishaachia ngoma, ile ngoma unakuta watu wengi sana ambao wanaisupport. Kwa mfano akiachia Rayvanny Vanny Boy kama sasa hivi ameachia ngoma yake hii hapo hivi ya Te Amo, unakuta kuna watu wengi ambao wana support. Kuna Babu Tale, kuna Mama Dangote, kuna Esma Platnumz, kuna Tanasha Donna, kuna Lavalava, kuna Mbosso, kuna Diamond mwenyewe ambaye ana peji kubwa ya huko kwenye ukurasa wa Instagram yenye zaidi ya followers milioni 8. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine akiposti tu mle kitu lazima kinaondoka. Lakini yeye Harmonize hivyo vitu yeye havitaki, yani yeye yupo kama yeye. Ni kitu ambacho CarryMastory anasema kwamba haiwezi kikamfikisha popote Harmonize, au sio? Lakini pia moja kati ya posti ambayo leo Babu Tale kaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba ameposti ile ngoma ya Rayvanny Vanny Boy ambapo ina 2 days 1 million. Akasema kwamba hivi vitu vinapatikana usafini tu, pengine pote mtatapatapa sana. It means kwamba alikuwa anaipondia ngoma ya Harmonize ambayo hadi leo ina siku 6 ina viewers 600,000, lakini Rayvanny Vanny Boy ana siku 2 tu viewers milioni 1. Kwa hiyo akasema kwamba hivi vitu vinapatikana usafini tu, ukiwa nje ya pale hauwezi ukapata kitu kama hicho hapo hivi. Of course story ni nyingi sana ambazo zinaendelea kuongelewa na mimi nimeamua nikudondoshia hapo hivi. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.